Wa tiba vifaa tiba vya kisasa katika idara za magonjwa ya macho unatajwa kuwa miongoni mwa changamoto inayochangia wataalamu wa idara hiyo kutoa huduma chini ya kiwango stahiki, hali ambayo inatajwa kuchangia ongezeko la magonjwa ya macho. Hayo yamebainishwa na wataalamu wa afya idara ya macho kutoka mikoa mbalimbali nchini waliokutana mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kwa lengo la kujadili jinsi ya kukabiliana na changamoto zinazozorotesha sekta hiyo. Zaidi na Violet Kimwaga.
Rais wa chama cha wataalamu wa macho hapa nchini Dr. Frank Magupi katika mkutano mkuu wa mwaka uliowakutanisha mjini Moshi wataalamu wa magonjwa ya macho hapa nchini anasikitishwa na uchakavu wa vifaa tiba vya macho vilivyopo katika hospitali na vituo vya afya ambavyo havina ubora. Dr. Magupi anakiri kuwa uchakavu wa vifaa tiba hivyo unawalazimu kuleta wataalamu wa afya kutoka nje ya nchi ili kutoa huduma hiyo kwa wananchi katika kiwango kinachotakiwa.
Optometrists wengi bado hawana vifaa tiba vya kutosha. Wengine naweza kusema hawana vifaa kabisa. Hali hii inaaibisha taaluma yetu kimataifa, kwa sababu tunapata wageni kutoka nchi za nje wanaokuja kututembelea, wanapoangalia vifaa vyetu ni aibu tupu.
Aibu hii ya ukosefu wa vifaa tiba inamlazimu msajili wa wataalamu wa macho kutoka Wizara ya Afya kuwaagiza waganga wakuu wa hospitali na vituo vya afya kutenga bajeti ya kununua vifaa tiba vya macho ili kumaliza tatizo hilo.
Sasa unakuta katika department kuna vyombo ambavyo vilikuwepo bado vimetumika kwa miaka karibu 20, lakini unakuta department haina mapato. Sasa ni swala kujiuliza katika zile department, kwa nini mapato yanakuwa hamna wakati wananchi wananunua ile miwani ambao vile vifaa vingekuwa vinanunuliwa? Kwa hiyo naona kuna utaratibu ambao sio mzuri ambao unafanya vifaa mpaka vinachakaa na vinunuliwe vingine, na serikali sasa inashindwa, kwa sababu serikali sasa hivi wafadhili tena wamejitoa.
Wakati tatizo la ugonjwa wa macho likizidi kuongezeka kutokana na sababu mbalimbali za kiafya, wataalamu wa afya wanatoa rai kwa wananchi, hasa wenye umri wa miaka 40 na kuendelea, kujenga tabia ya kupima macho ili kuepuka tatizo la upofu.
Mtu yoyote ambaye amefikisha miaka 40 au zaidi anashauriwa akafanye vipimo vya macho angalau mara moja kila mwaka.
Tatizo la vifaa tiba katika hospitali na vituo vya afya hapa nchini kwa miongo kadhaa sasa limeendelea kuikumba sekta ya afya na hata kusababisha baadhi ya watu kwenda kutibiwa nje ya nchi. Violet Kimwaga, Star TV, Kilimanjaro.